Utapishanisha miguu yako kama unapiga hatua moja mbele, yes. Lakini pia hakikisha miguu inakuwa imefuatana vizuri. Yes. Kama unataka kutengeneza catwalk. Utanyanyuka. Hakikisha unatengeneza balance kwenye miguu yako. Hii itakusaidia wewe wakati unatembea na kiatu kirefu. Karibu tena tz2.com. Utakuwa na mimi mwalimu wako wa kukufundisha ni namna gani ya kufanya mazoezi ya kuvaa kiatu kirefu kabla na baada ya kuvaa kiatu kirefu. Karibu sana.
Mazoezi haya yataenda kuondoa zile athari ambazo zinaweza kutokea wewe utakapovaa viatu virefu. Kama unavyojua, kuvaa sana viatu virefu kunaweza kukaa kuna athari kwenye magoti, kwenye kiuno na kwenye visigino vyako. Kwa hiyo mwalimu ni mtaalamu wa kufundisha mambo ya mazoezi, lakini vile vile kufundisha catwalk. Anafundisha modo, anafundisha mamisi ambao wanavaa viatu virefu muda mwingi. Kwa hiyo ni mbinu zipi wanazotumia kuweza kujiepusha na hizo athari? Ataenda kutuonyesha mazoezi yale ambayo yanaweza kukusaidia kuepusha zile athari za kuvaa viatu virefu, lakini vile vile mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia ukaweza kutembea kwenye kiatu kirefu bila kuanguka, yani ukaweza kutembea vizuri, lakini vile vile usipate athari kubwa kutokana na kuvaa viatu virefu. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Mwalimu, tunaanza na zoezi gani?
Karibu. Leo tutakuwa tuna mazoezi tofauti tofauti. Hayatakuwa na idadi, lakini tutafanya mazoezi ya kufanya wewe ujisikie vizuri unapokuwa umevaa kiatu kirefu, lakini pia utakapokuwa umevaa kiatu kirefu, I mean utakapokuwa umevua kiatu kirefu, ufanye mazoezi gani, ufanye kitu gani ili usipate maumivu. Sawa. Zoezi la kwanza tunalokwenda kuanza nalo, utaweka kitambaa chako chini, utaitandika kama hivyo. Utaanza kukusanya kitambaa chako ulichokiweka hapo chini kwa vidole vya miguu kama hivi, pole pole.
Kwa huku tunavuta mara ngapi na huku mara ngapi?
Upande wa kulia utavuta mara 5, upande wa kushoto utavuta mara 5. Utarudia tena mara 5 ya kulia, mara 5 ya kushoto. Utarudia tena mara 5 ya kulia, mara 5 ya kushoto, mara 15 kwa kila mguu, namna hiyo.
Kwa hiyo inakuwa mara 15. Kwa hiyo zoezi hili ni maalum kwa ajili sana sana kwa vidole, naona inasaidia sana vidole.
Yes, yes, yes.
Kidole gumba.
Kidole gumba, kupata balance ya kiatu pia inasaidia sana na namna hiyo. Yes. Zoezi la pili linalofuata,
Ndio.
kwanza kabisa kwenye zoezi la pili lazima uwe na balance ya miguu, kwa sababu itakutaka utanue miguu yako namna hii, utanue miguu yako namna hii, utanyanyuka.
Ndio. Ndio. Okay. Tunanyanyuka.
Utanyanyuka kutumia vidole vyako. Yes. Hii inakutengenezea balance
Yes.
ya wewe kuweza kusimama vizuri na kiatu kirefu. Yes. Utanyanyuka namna hii. Kama tunavyoweza kuona, msuli wa paja umekaza, msuli wa mguu umekaza. Tunaamini kwamba paja na mguu na msuli wa nyuma kwenye mguu ndio unakutengenezea wewe balance kwenye kiatu kirefu. Sawa. Namna hiyo utafanya kwa muda wa dakika, yes, kwa muda wa dakika moja.
Sekunde.
It means kwamba ni sekunde 60.
Okay.
Yes. Zoezi la tatu, utapanga kitu nyuma ambacho kitakutengenezea muinuko nyuma kidogo, ili unaponyanyuka miguu ukishuka ukute balance. Tunaashumu kwamba hiki ni kisigino cha kiatu. Sawa. Utafanya kwa muda wa dakika moja, sekunde 60.
Nainuka.
Yes.
Alafu narudi.
Unarudi.
Okay.
Yes.
Alafu narudi. Je, nifanye kwa huku pia.
Sawa. Zoezi linalofuata, utaviacha kimwinuko hiko hapo hapo kwenye position yake, lakini pia utaweka vidole juu ya vile vitu, kile kitu ambacho umeweka kikusapoti wewe kwenye mwinuko.
Utafanya kama unanyanyuka, alafu pia utateremka chini. Yes. Hakikisha unatengeneza balance kwenye miguu yako.
Sio ukaanguka.
Yes. Yes. Zoezi la tano linalofuata, utapishanisha miguu yako kama unapiga hatua moja mbele. Yes. Lakini pia hakikisha miguu inakuwa imefuatana vizuri. Yes. Kama unataka kutengeneza catwalk, utanyanyuka. Hakikisha unatengeneza balance kwenye miguu yako. Hii itakusaidia wewe wakati unatembea na kiatu kirefu uwe very comfortable na uweze kutengeneza muonekano mzuri wakati wa kutembea.
Na unaweza kutembea ukiwa umenyoka bila kuanguka.
Yes. Utafanya hiyo pia kwa dakika moja. Kila zoezi utalifanya kwa dakika moja. Na pia utageuza tena mguu mwingine, utafanya hivyo hivyo. Yes. Sawa. Yes. Hii inakusaidia wewe wakati unapiga hatua yako mguu uonekane vizuri umenyooka, lakini pia usionekane kama unapokea maumivu ya kiatu. Yaani sawa, kiatu kirefu kinauma lakini unayafurahia. Yes. Zoezi linalofuata, utaweka mguu wako kama anavyofanya hapa, unaweka kwenye ukuta vidole vyako, yani unahakikisha vidole vinakuwa vimeegemea ukuta, yani kidole kimeegemea ukuta kama hivyo. Yes. Hii utafanya kama unabonyeza vidole. Yes. Hii inakusaidia kufanya mguu wako urelax, kwa sababu utakapokuwa umevaa kiatu kirefu muda mrefu misuli inakuwa imekaza. Kwa hiyo ukifanya hivi inasaidia mguu una relax.
Ukimaliza narudi na
Ukimaliza unarudia na mguu mwingine. Yes. Utafanya tena na mguu mwingine hivyo hivyo. Haya. Zoezi linalofuata utashika kiuno, yes, kama hivi. Utashuka chini kidogo. Yes. Utakachokifanya utakuwa unanyanyua mguu huu mmoja mmoja. Utaanza wa kulia, utafuata wa kushoto pole pole. Yes. Yes. Utafanya kwa muda wa dakika moja, yani sekunde 60. Kila zoezi utafanya kwa muda wa dakika moja moja. Yes. Usikimbilie kushusha mguu. Yes. Yes. Zoezi lingine linalofuata, utachukua taulo yako au kitambaa chako kizito, utakikunja kama hivi. Utafanya kama anavyofanya dada hapa. Yes. Utanyanyua mguu wako, utaweka kitambaa chako kwenye mguu kama hivyo, utanyanyua mguu wako kwa taulo polepole. Yes. Utafanya pia kwa muda wa dakika moja kwa kila mguu. Hakikisha unanyanyua mguu unyooke kabisa. Yes. Sawa. Zoezi lingine utalala chali kama hivyo, utanyanyua miguu yako, utaweka kitambaa chako, utashusha mmoja, ubaki mmoja umesimama juu. Ukiona yazoea mazoezi, unaongeza sasa muda polepole wa kuyafanya haya mazoezi. Yes, utafanya na mguu mwingine kama hivyo. Sawa. Zoezi lingine linalofuata, utakunja kitambaa chako Kama hivi. Hakikisha kinakuwa sio kinene sana, yani kisiwe kina ujazo mnene, kiwe cha kawaida kama hivi. Alafu utafanya kama anavyofanya, utaweka miguu yako juu ya hichi kitambaa. Yes, utakalia miguu yako kwa nyuma kama hivi. Alafu pia kama unaweza utanyanyua mikono kwa juu. Hii inakufanya urelax mwili wako, lakini pia maumivu ya kiatu kirefu yaishe. Yes. Alafu utakuwa umemaliza.
Asanteni sana kwa kutuangalia mwanzo hadi mwisho. Natumai mtakuwa mmejifunza kitu kimuhimu sana, hasa hasa kwa wanawake. Najua ndio mnavaa viatu virefu, lakini hata kwa mwanaume unaweza ukafanya mazoezi haya pale pale unapokuwa unatembea muda mrefu, kwa sababu hapo wanaume unaweza ukatembea ofisini muda mrefu, kunapata maumivu ya visigino na magoti humu na vidole.
Yes.
Kwa hiyo mwanaume unaweza ukafanya hii kama ni stretching, hii ni stretching ambayo itakusaidia ukiwa unataka kuvaa viatu virefu utembee vizuri, lakini vile vile usipate yale madhara ya viatu virefu.
Yes.
Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, to follow Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Mfollow Mark John Mark, mfollow Instagram.
John Mark. Yes. Instagram ninatumia Markwell 2012, unaweza ukanipata pale, lakini pia Facebook unapatikana kama John Mark. Yes.
Ya, unaweza kumtafuta, ni mwalimu mzuri sana wa mambo ya kutembelea viatu, lakini ni mwalimu mzuri pia wa yoga. Angalia video inayofuata.
Asante, karibuni.
Nawapenda sana. Bye.
Ciao.
Ciao.